بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. يقول الحق تبارك وتعالى: يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Suratul Baqara aya nambari 217. Ni wakati mwingine tunakutana tena. Falhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Hii ni baada ya mapumziko ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ajili ya kupisha ratiba nyingine zilizokuwa zinaendana na msimu huo wa kheri. Tunazidi kumuomba Allah Azza wa Jalla hatakabal khairi tulizozifanya katika mwezi wa Ramadhan, na iwe ni sababu ya mizani ya neema yetu siku ya Kiyama kupata uzito. Kama ambavyo tunamuomba Allah Azza wa Jalla atupe thabati ya kuendelea kudumu na kheri hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo ikiwa takriban imeshaingia tarehe 23 katika mwezi wa Shawwal kwa mwaka huu 1443, zimesalia takriban siku 7 ili mwezi huu umalizike wa Shawwal. Bado ni fursa kwa wale ambao hawajaanza kabisa kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, wanaweza kutumia kwa mfululizo siku zilizosalia katika mwezi huu. Lakini pia kwa wale ambao waligusa wakakwazika, wakasimama, wakaacha kuendelea kwa sababu moja au nyingine, ni bado fursa ya kuendelea kuhimizana. Tunachotafuta ni ujira mkubwa tulioahidiwa kuupata mbele ya Allah Azza wa Jalla na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema: man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min shawwal kana kasiyami dahri, yoyote ambaye ataufunga mwezi wa Ramadhan kisha akafuatisha kufunga siku 6 katika mwezi wa Shawwal, thawabu na malipo atalipwa kama vile amefunga mwaka mzima. Hakika ni malipo makubwa, ni fadhila kubwa kwa kukamilisha kufunga siku 6 tu katika mwezi wa Shawwal ukiunganisha na funga ya Ramadhan, ndiyo unastahiki kupata malipo haya makubwa yaliyotangazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado tunaendelea katika darsa zetu za tafsiri kuifasiri Suratul Baqara. Kabla ya kupata mapumziko kipindi hicho cha Shaaban, tuliishia kwenye aya ya 216, tukayasema yale tuliyojaliwa kuyasema miongoni mwa yale ambayo yanahusiana na swala zima la vita, kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Lakini vile vile tukaeleza kwamba mambo yetu yote tunatakiwa tumkabidhi Allah Azza wa Jalla, na tuamini kwamba alilo tuchagulia yeye ndilo ambalo lina kheri nasi, hata kama hiyo kheri hatuioni kwa macho yetu ya kawaida. Kikubwa turidhike na mpango wa Allah Azza wa Jalla katika maisha yetu, kwani wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda ukalichukia jambo ile hali ni kheri kwako. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, kama ambavyo inawezekana tukalipenda jambo wakati ambao halina kheri na sisi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, na Allah ndiye anayejua zaidi na sisi hatujui. Tuliyasema yale tuliyojaliwa kuyasema wakati tunafasiri aya hiyo. Kwa hiyo leo tunapiga hatua nyingine mbele kuanzia kwenye aya ya 217, aya ambayo tumeisoma Mwanzo wa majlisi hii. Awali tupate tafsiri fupi au tarjama ya aya hii, alafu tuingie katika yale ambayo wameeleza wanachuoni katika kuifasiri aya hii. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusiana na miezi mitukufu. Je, inafaa kupigana katika miezi mitukufu? Yasalunaka ani shahri alharami, wanakuuliza kuhusiana na mwezi mtukufu. Qitalin fihi, je, inafaa mapambano katika mwezi mtukufu? Qul, sema ewe Muhammad, qitalun fihi kabir, kupigana katika mwezi mtukufu ni jambo kubwa, kwa maana ni dhambi kubwa, ni katazo kubwa. Wasaddun an sabilillahi, lakini kubwa zaidi ni kuwazuia watu na njia ya Allah, wa kufrun bihi, na kumkufuru Allah azza wa jalla, wal masjidil haram, na kuwazuia watu na msikiti mtukufu, wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa watu wa maeneo hayo kutoka hapo. Akbaru inda Allah, hili katika ubaya ni kubwa zaidi mbele ya Allah azza wa jalla kuliko kupigana katika miezi mitukufu. Walfitnatu akbaru min alqatli, na kumfitini mtu dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko hata kuua. Wala yazaluna yuqatilunakum, na hawataacha wasiokuwa Waislamu kuendelea kuwapiga vita nyinyi, hata yaruddukum an dinikum, mpaka wawarudishe nyuma kwa kuwatoa kwenye dini yenu, in istata'u, ikiwa wataweza kufanya hivyo. Waman yartadid minkum an dinihi, na yule ambaye atartadi akaiacha dini yake, fayamutu wa huwa kafir, akafa ile hali ni kafiri, faulaika, watu wa namna hiyo watakaoiacha dini wakafa makafiri, habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, yatabatilika matendo yao hapa duniani, lakini vile vile kesho akhira. Wa ulaika ashabun nar, na hao watakuwa ni wakazi wa motoni, hum fiha khalidun, wao katika huo moto watakaa milele maisha ya kudumu. Katika aya hii Allah azza wa jalla yubayinu iddata umur, anabainisha mambo kadhaa. Jambo la kwanza linalobainishwa ni hukumu ya kupigana vita katika miezi mitukufu. Tutakuja kuliona hilo kwa maelezo kidogo ya ziada kutoka kwa wanachuoni. Lakini kadhalika Allah azza wa jalla akaeleza baadhi ya mambo makubwa katika ubaya mengi ambayo yanafanywa na wasiokuwa Waislamu, lakini wao wanaweza wakatazama moja tu linalofanywa na Waislamu wakalitangaza kuwa ni dhambi mpaka dunia ikasimama, lakini wao wana madhambi 100 wanayafanya na wanaona kuwa ni kawaida. Kadhalika Allah azza wa jalla akatueleza jitihada zinazofanywa na wasiokuwa Waislamu katika kutaka kuwatoa Waislamu kwenye Uislamu. Ni jitihada za kihistoria zilikuwepo, zipo na zitaendelea kuwepo. Lakini mwisho Allah azza wa jalla akabainisha hatari ya mtu kuacha dini yake, pamoja na jitihada zinazofanywa na wale wasiokuwa Waislamu kuwatoa Uislamu kwenye Uislamu, lakini hatari ambayo itakufika wewe ambaye utauacha Uislamu hakika ni hatari itakayoanza hapa duniani, lakini siku ya Kiyama, siku ya malipo, hatari itakuwa ni kubwa zaidi, nayo ni kukaa katika moto milele. Tunamuomba Allah atuepushe na moto. Haya ndiyo makuu yaliyozungumziwa katika aya hii. Kwa hiyo tutasimama kwenye kipengele baada ya kingine kwa mukhtasari kadri itakavyowezekana. Yasalunaka ani shahri alharami, wanakuuliza ewe Muhammad kuhusiana na mwezi mtukufu. Qitalin fihi, ay ayahillu alqitalu fihi, ni halali kupigana katika mwezi mtukufu. Yasalunaka an hukmi alqitali fi shahri alharam, maana ya aya ni kwamba wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya kupigana katika mwezi mtukufu.
Kina nani wanaouliza? Adhahir wanaouliza ni masahaba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zipo kauli za baadhi ya wanachuoni kwamba waliouliza swali hili si masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, bali ni washirikina, na wameuliza swali hili wakiwa tayari wanajua kwamba hukumu tangu zama na zama ni kwamba watu haifai kupigana katika miezi mitukufu. Kwa hiyo ilitokea vita fulani ambayo haikuwa vita kubwa hivyo, lakini inaonekana walioanzisha ni Waislamu na iliangukia kwenye mwezi katika miezi mitukufu. Kwa hiyo wakaja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yasalunahu an hukmi alqital fi shahri alharam, wanamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na hukumu ya vita kwenye mwezi mtukufu, la ala wajhi at-taallumi wat-tafaquhi walakin ala wajhi al-aibi ala almuslimin. Hawakuwa wanauliza ili wajue, lakini walikuwa wanauliza ili jibu lile liwe ni fedheha kwa Waislamu walioanzisha vita katika mwezi mtukufu. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fi, wanakuuliza kuhusiana na hukumu ya kupigana vita katika mwezi mtukufu. Miezi mitukufu tunaijua, nayo ni miezi minne kama alivyotueleza Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an. Inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin. Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah azza wa jalla ni miezi 12 tangu na tangu, zama na zama. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne, hiyo ni miezi mitukufu. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akaitaja kwa majina, akasema miezi mitatu inafuatana, thalatha mutawaliyat, miezi mitatu katika hiyo mine mitukufu inafuatana, ambayo Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram, na mmoja unajitenga ambao ni mwezi wa Rajab. Dhulqa'da mwezi wa 11 katika kalenda ya Kiislamu, Waswahili wanaita mfungo pili. Dhulhijja mwezi wa 12, mwezi wa mwisho katika kalenda ya Kiislamu, Waswahili tunaita mfungo tatu. Na Muharram ambao ni mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, Waswahili tunaita mfungo nne. Na Rajab Waswahili wanaita hivyo hivyo Rajab, nafikiri haijafungika, wakaiacha na jina lake la kawaida, ikawa unaitwa mwezi wa Rajab. Hii ndiyo miezi minne mitukufu iliyotajwa kwa majina kabisa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanaeleza wanachuoni katika sababu za utukufu wa miezi hii minne ni pamoja na kuharamishwa vita ndani ya hii miezi minne, na lilikuwa ni jambo la zama na zama kabla ya kutumilizwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hii miezi ilikuwa ina heshima, na wanasema miezi hii imepata heshima mpaka vita ikawa ni haramu kwa wale waliokuwepo zama hizo kabla ya kutumilizwa kwa Mtume, kwa sababu na wao walikuwa na utaratibu wa kufanya umra kwa namna zao, walikuwa na utaratibu wa kufanya hija kwa namna zao. Kwa hiyo Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Dhulqa'da labda mwezi wa kujiandaa watu kuelekea huko, Dhulhijja ndio wanafanya hija, Muharram ndo wanageuza kurudi kwenye makazi yao. Kwa hiyo waliafikiana kwamba hakuna vita katika hii miezi. Na mwezi wa Rajab mara nyingi wanasema labda walikuwa wanautumia kwa ajili ya safari zao za umra, muda mfupi kwenda na kurudi. Kwa hiyo kuna utamaduni wa tangu zama na zama kwamba hii miezi haifai kupigana vita, na vita vyovyote vilivyokuwa vinapiganwa katika hii miezi, aliyeanzisha vita anaonekana amevunja sheria, na hata hiyo vita inaitwa vita ya waovu, wanaita harbul fujjar, vita ya waovu, kwa sababu ni kinyume na kanuni walizowekeana za kivita kipindi hicho. Maana kila zama kuna kanuni za kivita. Unaweza ukashangaa hizi kanuni za nini na watu wanaendelea kuuawa bighairi haq, lakini utambua akavunja kanuni za kivita. Kwa hiyo utaratibu upo wa kanuni za kivita tangu zama na zama. Kwa hiyo alipotumilizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, utaratibu huu ukaendelea na miezi hii ikaendelea kubaki na heshima yake. Ndiyo maana inapotajwa miezi minne mitukufu, mwezi wa Ramadhan haupo. Tunajiuliza mara nyingine, kwani mwezi wa Ramadhan sio mtukufu? Ni mtukufu, lakini sababu ya utukufu mwezi wa Ramadhan ni tofauti na sababu ya utukufu kwenye hii miezi mingine. Lakini tukichukulia utukufu tu kwa ujumla wa Ramadhani, inawezekana ni mtukufu zaidi kuliko hii minne. Lakini sababu ya hii minne kuitwa miezi mitukufu ni hichi kilichoelezwa na baadhi ya wanachuoni kwamba ni miezi ambayo ilikuwa ni marufuku watu kupigana kwa namna yoyote. Mwezi wa Ramadhani ni tofauti. Mwezi wa Ramadhani kuna vita, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akapigana, ikiwa Fathu Makka ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhani, yani kukombolewa kwa mji wa Makka. Kwa hiyo kinachotofautisha utukufu wa miezi hii minne na mwezi wa Ramadhan, inawezekana katika sababu ni hiyo sababu ya kuifanya hiyo miezi kuwa ni miezi mitukufu. Fama hukmu alqital fi hadhihi alashhur alhurum, nini hukmu ya kupigana katika hii miezi mitukufu? Taban, hukmu iliyopo ni kwamba haram, haifai kupigana. Lakini je, uharamu huu bado upo au uharamu huu umefutwa? Hapa ndipo ambapo wanachuoni wanakhtalifiana. Asili ya kuharamishwa kupigana katika miezi mitukufu ipo, lakini je, hiyo asili bado inafanya kazi au hiyo asili imekuja kuondolewa ili ibaki kwamba ni halali kupigana katika miezi mitukufu? Kauli ya kwanza ambayo ni kauli ya jumhuri ya wanachuoni, wanasema tahrimu alqitali fil ashhuri alhurumi mansukhun, kuharamishwa kupigana katika miezi hii mitukufu mine, huo uharamu umefutwa. Ai anna alqitala fil ashhuri alhurum kana haraman thumma nusikh. Jumhuri wanasema kweli ilikuwa kupigana katika miezi mine mitukufu ni haramu, lakini baadaye huo uharamu ukafutwa, kwa mfano wa maneno ya Allah azza wa jalla, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, waueni washirikina popote mtakapo wakuta na muda wowote. Lakini pia wakastadili kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipigana vita na watu wa Taif katika mwezi wa Dhulqaada, na hoja nyingine mbalimbali ambazo walizitumia. Kauli ya pili wanasema at-tahrimu baqin ghairu mansukh, uharamu wa kupigana katika miezi mitukufu uko pale pale wala haujafutwa, kwa hadithi ya Jabir mwana wa Abdullah radhiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana la yaghzu fi ash-shahr al-haram hatta yughza, Bwana Mtume alikuwa hapigani katika miezi mitukufu mpaka achokozwe. Naam, akichokozwa anapigana, maana yake inafaa kupigana. Kauli ya pili, walaallahu huwa sahih insha Allah. Kauli ya tatu huenda ikawa ndiyo kauli sahihi, imekusanya hii na hii. Wanasema kuanza kupigana bila ya sababu, kuanza kupigana haifai, lakini unapopigwa inafaa kupigana hata ikiwa ni katika miezi mitukufu, na ndicho kinachokusudiwa kwenye hadithi ya Jabir radhiallahu ta'ala anhu kwamba Mtume kana la yaghzu fi shahri alharam hatta yughza, alikuwa apigani katika miezi mitukufu mpaka apigwe. Kwa hiyo vita vimegawanyika sehemu mbili kama tulivyoeleza, kuna vita vya kutafuta, kuna vita vya kujihami, jihadu at-talab na jihadu ad-difaa. Jihadu talab, Bwana Mtume hakuwa na kawaida ya kuanza hiyo jihadi katika miezi mitukufu, lakini jihadu difaa, ile jihadi ya kujihami na kujitetea muda wote akivamiwa, hata kama ni mwezi mtukufu au adui kamchokoza, anapambana naye hata ikiwa ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo hizi ni kauli tatu za wanachuoni, wallahu ta'ala alam. Huenda hii kauli ya mwisho iliyokusanya pande mbili ikawa ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, wallahu a'lam. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusiana na mwezi mtukufu, je, inafaa kupigana? Wanaeleza baadhi ya wanachuoni kilichotajwa ni ashahr. Ashahr ni mwezi, sio mwezi mwandamo, mwezi huu wenye masiku 29 Au 30 ndio unaitwa ash-shahr. Ule mwezi ambao tunautazama kwa macho unaitwa alhilal, mwezi mwandamo unapokuwa ndio unaitwa al-qamar. Kwa hiyo ash-shahr, alhilal, Kiswahili zote tunasema mwezi, lakini Kiarabu ni tofauti. Ash-shahr ni mwezi kwa maana hizi siku zinazotengeneza mwezi. Alhilal ndio mwezi ule ambao tunautazama huko mawinguni. Yasalunaka ani shahri alharami, wamesema baadhi ya wanachuoni aya hii inafasiriwa kwa dhahiri yake, wanakuuliza kuhusiana kupigana katika mwezi mtukufu. Ikiwa tafasiri mwezi kwa maana mwezi mmoja, basi mwezi unaokusudiwa hapa ni mwezi wa Rajab. Kwa nini? Kwa sababu kuna tukio lilitokea katika mwezi wa Rajab, tunalitaja muda si mrefu. Lakini wapo waliofasiri kwamba almuradu bishahri alharam aljins, kilichokusudiwa kwenye ashahru alharam, mwezi mtukufu, ni miezi yote minne. Umetajwa mwezi, lakini kinachokusudiwa ni miezi yote minne, ukiwemo na mwezi wa Dhulhijja. Sababu ya kuteremka aya hii na sababu ya kuulizwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam hili swali, yasalunaka ani shahri alharam qitalin fi, wanakuuliza kuhusiana na mwezi mtukufu, je, inafaa kupigana? Mpaka wanakuja kuuliza sababu ni nini. Ameeleza al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu min al-mufassirin, na wengine katika wafasiri, kwamba sababu ya kuteremka aya hii, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimtuma Abdullah ibn Jahsh katika mwezi wa Jumada al-Akhirah. Jumada al-Akhirah itakuwa mfungo 9 Kiswahili ile, ili tuelewane. Jumada al-Akhirah mfungo 9. Sasa baada ya Jumada al-Akhirah inaingia Rajab. Na nafikiri Waswahili mifungo yao ni 1 mpaka 9, hawana mfungo 10 nafikiri. Kwa hiyo Bwana Mtume alimtuma alayhi salatu wassalam Abdullah ibn Jahsh katika mwezi wa Jumada al-Akhirah, tuseme hivyo hivyo mfungo 9, kabla ya vita vya Badr kwa miezi miwili takriban, yani takriban miezi 17 baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhamia Madina. Alimtuma akiwa na takriban watu 8, yeye akiwa ni wa 9. Walikuwemo kina Saad ibn Abi Waqqas, kina Ukasha ibn Mihsan, kina Utba, kina Abu Hudhaifa, kina Suhail ibn Bayda. Timu, kikosi kizuri kimekamilika cha watu 9 takriban. Na amiri wa hicho kikosi ni Abdullah ibn Jahsh. Akampa barua, akamwambia anzeni safari, tembeeni kama siku 2 hivi. Baada ya kukata masafa ya mwendo wa siku 2, fungua hii barua alafu isome. Yale maelekezo mtakayoyapata elekeeni huko sasa. Na hawa wenzako unaotoka nao usimlazimishe yoyote kuendelea na safari baada ya kuisoma barua. Isome barua yangu, itakuwa inakuelekeza muende wapi. Mkishamaliza safari ya siku ngapi? 2. Taban wameelezwa upande, labda piteni hii njia ya Mwanza, tembeeni mwendo wa siku 2. Baada ya siku 2 someni hii barua. Maagizo mtakayoyapata ndani ya barua yatekelezeni, lakini usiwalazimishe wenzako kufuata kwenye hayo maagizo. Atakayetaka atekeleze, asiyetaka aache. Kweli wakatembea masafa hayo au mwendo huo. Walipomaliza wakafungua ile barua, ndani yake kukawa kuna bismillahir rahmanir rahim, amma ba'd fasir ala barakatillahi mimman ma'aka min ashabika hatta tanzila batna nakhla fatarsuda biha ira quraish la'allaka ta'tina minha bikhair. Alipofungua barua imeanza na bismillahir rahmanir rahim. Endelea na Allah akubariki na safari yako pamoja na wale ulionao mpaka mfike sehemu inaitwa Batnu Nakhla. Ni jina la sehemu hilo, Batnu Nakhla, nafikiri baina ya Makka na Taif. Mkifika hiyo sehemu wekeni kambi hapo, msubiri msafara wa Makuraish utapita hapo, alafu mtapora zile mali walizo nazo mtuletee. Kama na huu uporaji si unyang'anyi, Hapa watu walikuwa wanatafuta haki zao walizonyang'anywa katika mji wa Makka. Kweli aliposoma barua Abdullah ibn Jahsh, na wanasema huyu ndio wa kwanza kuitwa Amirul Mu'minin, Amiru al-Mu'minin kabla ya Umar ibn al-Khattab, wa kwanza alikuwa ni huyu bwana. Waliposoma ile barua akawaambia wenzake, wenzake wakasema sam'an wa ta'a. Bwana Mtume aliniambia jamani, siwakirihishe. Wakasema tutaenda. Si bwana Mtume katoa maelekezo, tunaenda. Safari ikaendelea mpaka wakafika hiyo sehemu inayoitwa Batnu Nakhla baina ya Taif na Makka. Walipoweka kambi pale, kweli ukapita msafara wa Makuraish, wamebeba vyakula, kuna mazabibu, mali nyingine za kibiashara, wametoka huko Taif. Katika wale waliokuwemo kwenye msafara wa Makuraish ni bwana mmoja anaitwa Amru ibn al-Hadrami. Abdullah ibn Jahsh alipoona msafara unakuja akasema, hawa wakituona wataanza kutuogopa, tumtafute mtu mmoja hapa tumnyoe kipara ili wasimjue, ili akakutane nao. Wakamchukua Ukasha ibn Mihsan wakamnyoa kipara ili mradi tu abadilishe muonekano. Akienda akakutana nao, wakawa na utulivu, wakawa na amani, wakaimaliza siku yao vizuri, ambayo ilikuwa ni siku ya mwisho ya mwezi wa Jumada al-Akhirah. Inayofuata ni siku ya kwanza katika mwezi wa Rajab, tayari unakuwa umeingia mwezi mtukufu. Waislamu wakashauriana kwamba sisi tumetumwa kwa kazi maalum na Mtume hapa. Kweli tumewaaminisha kwamba sisi hatuna tabu na wao, lakini ni hila tu, ni mbinu za kivita. Tunatakiwa tutekeleze ile mission ambayo kwa ajili yake tumekuja hapa. Na wakaambiana, tukiwaacha hawa tunakoelekea ni mwezi mtukufu, kwa hiyo tukipambana nao itakuwa ni matatizo, itashindikana. Kwa hiyo akasema tuwavamie, tuchukue mali walizo nazo. Ikaanza pale purukushani, mtu mmoja akarusha mshale. Ule mshale ukienda ukamdunga au ukamkita huyo bwana Amr ibn al-Hadrami, akafa. Taban bwana Mtume baadaye alikuja kulipa fidia, alikuja kulipa dia, kwa sababu kulikuwa na ahadi ya kuishi kwa amani kati ya Mtume na Makuraish. Aliahidiana nao takriban miaka miwili kwamba wasipambane, na wengine wakachukuliwa kama mateka. Masahaba waliporudi kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wameuteka ule msafara na wana watu wengine ambao ni mateka. Makuraish wakastaajabu kwamba la, qad istahalla Muhammadun ash-shahr al-haram, hivi Muhammad ameanza kuhalalisha vita katika mwezi mtukufu. Fasafaka dima, akaanza kumwaga damu. Kwa hiyo yakawa ni mazungumzo ambayo yanasemwa, jamani, Muhammad kavunja sheria, Muhammad kafanya hivi, Muhammad kafanya vile. Wakaja watu kumuuliza bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kuhusiana na hukumu ya kupigana katika mwezi mtukufu. Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi. Kwa hiyo kwa mantiki hii, yale maneno yalivyokuwa yanasemwa sana, masahaba wakaona waje waulize kwa Mtume ili wajiridhishe. Hii ni kauli ya kwanza ya wanachuoni. Lakini kauli ya pili, kama tulivyoeleza, waliokuja kuuliza si masahaba, ni washirikina. Walikuja kuuliza ili sasa kama vile wamuonyeshe Muhammad kwamba walichokifanya watu wako si kitu cha sawa, wameanzisha vita katika mwezi mtukufu na sisi tunajua ni marufuku kupigana katika miezi mitukufu. Jibu lilikuwa ni lipi? Yasalunaka ani shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusiana na kupigana vita katika mwezi mtukufu, ni ipi hukumu yake? Allah akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, qul, sema e Muhammad, qitalun fihi kabir, ay alqitalu fi shahri alharam adhimun inda Allah. Kweli kupigana katika mwezi mtukufu ni jambo zito mbele ya Allah, ni jambo baya mbele ya Allah, na ubaya wake ni mkubwa.
Kwa hiyo aya hii ni kama vile bado ilikuwa inaonyesha kwamba haifai kupigana katika miezi mitukufu. Qul qitalun fihi kabir, sema kupigana katika mwezi mtukufu ubaya wake ni mkubwa. Lakini Allah akaendelea kubainisha, tukiachilia mbali ubaya wa kupigana katika miezi mitukufu, yapo mengine ambayo ni mabaya zaidi. Allah akaorodhesha yale ambayo ni mabaya zaidi hawa washirikina wanayafanya. Lakini leo ajabu, Waislamu wamefanya hili moja tu, dunia nzima inawaka moto, dunia nzima inazungumza Waislamu wamefanya hivi, tofauti na utaratibu, wamekeuka maadili. Sawa, lakini mbona na nyinyi mna yenu huku milioni nzima? Ngoja nituorodheshe ambayo ni mabaya zaidi kushinda hili. Qul qitalun fihi kabir, sema kupigana katika miezi mitukufu ni dhambi kubwa, ni ubaya mkubwa, lakini yapo mengine ambayo ni makubwa zaidi kuliko hili, na nyinyi mnayafanya kila siku, na mpaka hivi sasa mnauliza, bado mnaendelea kuyafanya. Allah akaorodhesha wasaddun an sabilillahi, na kuwazuia watu na njia ya Allah. Katika hayo makubwa ambayo mnayafanya ni kama haya yafuatayo. Wasaddun an sabilillahi bimaana wa man'u an-nas an dinillah akbar min alqital fi shahr alharam, na kuwazuia watu na njia ya Allah, hili ni baya zaidi kuliko kupigana katika miezi mitukufu. Sabilillah, njia ya Allah, wamefasiri baadhi ya wanachuoni kwamba ni dinullah, ni dini ya Allah azza wa jalla, na kinachokusudiwa saddu nnas an sabilillah ay man'u nnas an alislam, kuwazuia watu kuingia katika Uislamu. Nyinyi mnalifanya hilo, hilo ni kubwa zaidi kuliko kupigana katika miezi mitukufu. Naam, kweli ni kubwa. Kuwazuia watu kuingia katika dini ya Allah azza wa jalla ni dhambi kubwa, na linafanywa na wasiokuwa Waislamu tangu zama hizo, wanalifanya hivi sasa na wataendelea kulifanya. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Hawataki watu wawe Waislamu, lakini wakislimu wanajitahidi kuwatoa katika Uislamu. Wanawazuia watu wasislimu, lakini wakislimu wanafanya hila kadha wa kadha ili wawatoe watu katika Uislamu. Uislamu ndio dini ya kheri, ndio dini ya haki, ndio dini inayokubaliwa na Allah azza wa jalla, na thamani ya Uislamu ni kubwa zaidi kuliko thamani ya mtu mmoja mmoja. Tuko tayari kupoteza maisha yetu kwa ajili ya Uislamu, alaysa kadhalika? Kama ambavyo Bwana Mtume alikuwa hivyo, masahaba pia walilelewa katika namna hiyo, kuonyesha thamani ya dini. Kwa hiyo leo nyinyi mnakuja kuhoji sijui kuna mtu mmoja kauawa, nyinyi mnawazuia wangapi kuingia kwenye dini ya Allah azza wa jalla? Ni kipi hapa kikubwa katika ubaya, kuuawa nafsi moja au kumzuia mtu mmoja kuingia katika dini ya Allah azza wa jalla? La shakka hili la kuua ni jepesi zaidi kuliko la kumzuia mtu kuingia katika dini ya Allah azza wa jalla. Wasaddun an sabilillah, na kuwazuia watu na njia ya Allah, kuwazuia watu wasiingie katika Uislamu, hakika ni dhambi kubwa zaidi kuliko kuiua nafsi ya mtu mmoja. Allah azza wa jalla ameeleza kwenye aya kadhaa ndani ya Qur'an kwamba katika yale wanayoyafanya wasiokuwa Waislamu ni pamoja na kuweka mikakati na kuihuisha hiyo mikakati kila uchao kuwazuia watu wasiingie katika Uislamu. Alladhina kafaru wasaddu an sabilillah innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah. Waliomkufuru Allah azza wa jalla wanatoa mpaka mali zao ili wawazuie watu na njia ya Allah. Wanaona unanukia nukia Uislamu, hata ikibidi kupenyeza pesa wanapenyeza, usiingie katika Uislamu. Na katika vitu ambavyo vinatumika kuwarubuni na kuwahadaa watu ambao hawajaslimu wasislimu na walioslimu kutolewa katika Uislamu, adhabu wal fidda, ni dinar Na dirham. Jitihada zinaendelea, watafanikiwa hawafanikiwi, tutakuja kuona mwisho wa aya hii. Wasaddun an sabilillahi, na kuwazuia watu na njia ya Allah na dini ya Allah, na kuwazuia watu wasiingie katika Uislamu. Hii ni dhambi kubwa kuliko hichi mnachoulizia. Kwa hiyo mngekuwa mna maana sana kuja kuulizia haya ambayo mnayafanya kuliko hili lililofanyika hivi sasa. Mmeacha la muhimu zaidi, mnaulizia dogo namna hii, wakati kuna mambo mingi yanawatinga. Tumeeleza huu ndio utaratibu wa dunia jinsi ilivyo. Watu wa shari siku zote wanaitangaza shari yao kuwa ni kheri, lakini ikitokea mtu wa kheri kateleza kafanya shari, basi wanasahau shari zao, wanaitangaza hii shari ya mtu wa kheri. Si ndivyo ulivyokuwa utaratibu wa Firaun wakati analinganiwa na Nabiullahi Musa alayhi wa ala nabiyina afdalu salat wa atamu taslim. Akaambia Musa, tena wewe ulishawahi kuua wewe, alafu leo unakuja unajifanya mwema. Kwani Firaun akaua wangapi na Musa akaua wangapi? Alafu tujue mbaya nani kati ya Musa na Firaun. Manake Musa mwenyewe kaponea chupuchupu kwa kadari za Allah, wa ila upanga wa Firauna ulikuwa unamuhusu. Lakini leo Musa kaja anamlingania Firauna katika haki, anamwambia wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta, kuna vitu ulivifanya, si unakumbuka eh? Alikuwa anakusudia ulituulia mtu mmoja hapa, yeye kaua 100, lakini anasahau yake milioni aliyoyafanya, analikumbuka moja la mja mwema ambaye tayari pia alishatubia. Alitubia baada ya kuua Nabiullahi Musa, alitubia qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu wataibu min adh-dhanbi kama la dhanba lah. Lakini Firaun alitubia lini? Ma taba wama anab, hajawahi kutubia, lakini alikuwa anajidhihirisha kwa watu kwamba yeye ni mwema. Huyu mwema anamvalisha vazi la muovu. Waqala Firaunu dharuni aqtul Musa waliyad'u rabbah, sababu inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad. Yani Firauni leo unawapenda watu kiasi hiki mpaka watakaumuue Musa kwa sababu eti unaona ataleta uharibifu na ufisadi katika ardhi. Dharuni yaqtul Musa waliyad'u rabba, wacheni muulie mbali huyu Musa, nataka kumuua kwa sababu anatengeneza uhalali. Inni akhafu an yubaddila dinakum au an yudhhira fil ardi alfasad, nachelea huyu atabadilisha tamaduni zenu na muacha mila ni mtumwa. Asipobadilisha tamaduni zenu atadhihirisha uharibifu na ufisadi katika ardhi. Kwa hiyo ana haki ya kuuawa, ndio au sio? Ndio. Firauna huyo anachelea Musa atafanya nini? Atafanya ufisadi, wakati hiyo ndio ufisadi mkubwa. Fastakhaffa qaumahu fata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Lakini hakadha ahlu sharri, siku zote shari zao wanazifanya kuwa ni kheri, lakini kosa la mtu wa kheri wanalitangaza. Na ndivyo dunia ilivyojengeka katika utaratibu huo. Nasallallahu salama. Inawezekana sio hiyo daraja ya Firaun, lakini kuna baadhi ya watu katika jamii tunawadhania kheri kwamba ni watu wa kheri, alafu kuna watu wengine wanaonekana ni watu wa kawaida. Hawa wawili wakosee kosa linalofanana, ni nani huwa anakosa zaidi? Yule ambaye anaonekana kuwa ni mtu wa kheri, ustadhi ustadhi hivi, shekhe shekhe, amekutwa mazingira fulani ya shubha, lakini wavaa kapelo na watu mfano wa hao wakikutwa huko kawaida tu, mpaka walinzi wa mageti wanajua. Yani uende klabu hivi, wallahi uingii, unarudishwa na mlinzi, atakwambia umekosea njia, sio msikiti huu. Lakini wewe badilisha mavazi, ya unapita kiulaini. Lakini jamii inapochukulia hawa watu wawili, utasema huyu ana moyo wa shaba, alafu huyu moyo wake ndo wa damu, wakati wote ni wanadamu. Sidhani kama tutakuwa waadilifu katika hukumu, lakini inavyotakiwa pia kwa upande mwingine, anayemjua Mola wake anatakiwa amche zaidi kuliko yule ambaye anachukuliwa kuwa Ni wa kawaida. Lakini ala kulli hal, iwe itakavyokuwa, kabla hujaangalia tongo iliyopo kwenye jicho la mwenzako, angalia gogo lililobebwa na macho yako. Tara alqadhata fi aini akhika wa tansa alkhashabata fi ainika. Yani unaona chongo, sio chongo, tongo inaitwa. Unaona tongo kwenye jicho la nduguyo, wakati wewe jicho lako lina boriti kabisa, yani bonge ambao angalia fulani ana tongo na wewe una gogo lakini gogo lako hulioni, unaona tongo ya ndugu yako. Kwa hiyo kabla ya kuangalia aibu za mwenzako, angalia kwanza aibu yako. Fa kullu bani adam khata, kwani hakika kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Lakini kadhalika bado tunaendelea katika sababu za kudhihiri au kudhihirishwa mabaya yako ni kuchokonoa mabaya ya wenzako. Ndio maana Imamu Shafi alitupa nasaha nzuri, akasema lisanaka la tadhkur bihi aiba mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunu. Ulimi wako uchunga sana, usiutumie kuelezea elezea sana aibu za watu. Fakulluka aurat, wewe yote ni aibu, wewe mzima wewe ni aibu. Kuna mtu anajadili tu kichwa chako inatosha kukudhalilisha. Kuna mwingine atajadili tu kidole chako anakudhalilisha. Hatujafika hata kwenye tabia. Fakulluka auratun, wewe mzima hivyo ulivyo ni aibu. Walinasi alsunu, lakini watu pia wana ndimi. Kwa hiyo una ulimi mmoja, kuna watu 100 kila mmoja ana ndimi na wote hawa wanakujua. Kwa hiyo idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsik, unapotaka kustaja aibu za mwenzako kumbuka aibu zako. Lakini yoyote ambaye atautumia ulimi wake kuzitaja aibu za wenzake katika hii dunia, na inawezekana kabla hajaondoka Allah akamletea wale ambao wataanza kuzielezea aibu zake. Wa hadha amrun waqi'un wa mushahad, na hili ni jambo ambalo tunaliona na tunalishuhudia. Ndio maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametuhimiza tustiriane katika zile aibu ambazo tunaweza kustiriana. Waman satara musliman satarahu Allahu yawm alqiyama, atakayemstiri Muislam Allah naye atamstiri siku ya Kiyama. Isiwe shughuli yako ni kupekenyua aibu za wenzako, nawe unazo aibu zako, Allah ataleta wale ambao watakuja kuzianika bila wewe kujua. Nasalullah salama. Lakini utaratibu wa Allah jinsi alivyotuumba, Allah ametuumba katika stara na yeye ni mwenye kustiri. Allah ametuumba sisi katika stara, maisha yetu yamekaa katika stara kama ambavyo yeye pia anatustiri. Yani yote tunayofanya kwa Allah hapafichiki kitu, alaysa kadhalika? Lakini anatustiri. Yani kuna mtu yuko sasa hivi msikitini bonge ya ustazi, wakati hakuna muuni kama yeye. Yani yuko kwenye nyumba ya Allah na Allah anajua huyu muuni tu, lakini anamwacha, tunamchukulia sisi mtu wa maana, kumbe muuni. Allah anamjua, kamstiri, alaysa kadhalika? Na ametustiri wengi. Lao ingelikuwa kila mmoja anamdhihirisha kwa uhalisia wake, hiki kikao kisingekuwepo muda mrefu. Maana kwa mnamcheki, au jamaa vipi? Anasema nini alafu anafanya nini? Msingenielewa kabisa, ndo huyu kweli huyu. Lakini Allah angalau katustiri, tunavumiliana, tunasikilizana, tunatengamana, tunaelewana. Kwa hiyo Allah yeye anatustiri kwa yale tunayoyafanya, lakini sisi ametuwekea utaratibu wa kustiriana. Kuna kustiriana kwa maana unamuona mwenzako anateleza, mnasihi, usimtangaze. Lakini kuna kustiriana, Allah ametustiri sisi kwa sisi. Kuna baadhi ya vitu unavifanya wewe mwenzako hajui, hata yule wa karibu yako hajui, na Allah anaweza akaondoa hilo pazia, ikawa kila unachokifanya kiko bayana, lakini maisha hayawezi kuendelea. Kwa hiyo Allah ametuwekea stara ili tuweze kuishi. Ndio maana katika watu wasiopendwa na Allah Azza wa Jalla ni wale waliomkosea Allah, na wakati wanamkosea Allah anawastiri, lakini wanakuja kuiondoa stara ya Allah, kuyatangaza mabaya walio yafanya tena kwa furaha. Anasema alayhi salatu wassalam, Kwamba Allah anasema umma wangu wote, au Bwana Mtume anasema umma wangu wote muafa illa almujahirin, wanaweza kusamehewa isipokuwa wale ambao wanadhihirisha ubaya. Akaeleza katika maana ya haya maneno ni pamoja na kumkosea Allah azza wa jalla. Mfano usiku Allah akakustiri, unaamka asubuhi unasimulia. Na sasa hivi watu wana njia mbalimbali za kusimulia uchafu, na miongoni mwa njia hizo ni haya mapicha yanayoenezwa katika mitandao ya kijamii. Mtu kafanya yake aliyoyafanya huko, yeye na Mungu wake, Allah kamstiri, asa akatubia, kumbe karikodi maskini, baadaye anatuanikia. Ili iweje? Kuna kudhihirisha kubaya zaidi ya huku katika zama hizi, sidhani, labda kwa baadaye. Wakati ule walikuwa wanaelezeana tu kwenye vikao, wako wawili, wako watatu, lakini hivi sasa unaweka katika mtandao wa kijamii, aliye Tanzania anaona, aliye nje ya Tanzania anaona. Kwa hiyo unamtangazia kila mmoja uchafu ambao wamemkosea Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kuwasema wengine ni sababu ya wewe naye kudhihirishiwa aibu zako. Taban, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kuna wakati wafanya ubaya lazima waanikwe, lakini kuna wakati inatosha tu kustiriana. Unapomwanika mwenzako ili umfedheheshe na umdhalilishe, na wala huitafuti haki katika hilo, basi tambua na wewe dawa yako iko jikoni inachemka. Tunayasema haya ikiwa waliokuja kuuliza sio Waislamu, lakini hata kama waliouliza ni Waislamu, maana ni maneno yaliyokuwa yanasemwa kwamba Muhammad kavunja sheria na watu wake, kaanzisha vita katika mwezi mtukufu, akaambiwa na nyinyi mna yenu zaidi ya hili. La kwanza, wasaddun an sabilillahi, kuwazuia watu na dini ya Allah. Hili ni kubwa jamani. Jingine katika yale mnayofanya, wa kufurun bihi, ay wal kufru billah, na kumkufuru vile vile Allah azza wa jalla. Hili ni kubwa, maana Allah yeye ndiye aliyewaumba, ndiye anayewaruzuku, aliyewapa uhai, kawaleta duniani kwa kazi maalum. Leo mnachokifanya tofauti na kile mlichoelekezwa, kuna ubaya kushinda huo? Ikiwa binadamu mwenzako aliyekudhamini kwa kitu fulani, ukifanya kinyume na kile alichokikusudia kwenye udhamini wake, unamkera na hutakuwa na thamani tena kwake. Walillahi almathalu al'a. Kwa nini ubaya wa kuacha amri za Allah usiwe mkubwa? Wa kufurun bihi, na katika makubwa mnayoyafanya ni kumkufuru Allah azza wa jalla. Ay wa kufrukum billahi akbaru min alqatli fi shahri alharam, na kumkufuru kwenu Allah azza wa jalla vile vile ni dhambi kubwa zaidi kuliko kuua katika mwezi mtukufu. Wal masjidil haram, na msikiti mtukufu. Msikiti mtukufu na nini? Wamefasiri baadhi ya wanachuoni wal masjidil haram, wakasema wasaddun anil masjidil haram, na kuwazuia watu wasifike katika msikiti mtukufu pia ni dhambi kubwa, na wamelifanya hilo. Wal masjidil haram ay wasaddu nnas anil masjidil haram, na katika madhambi makubwa ni kuwazuia watu wasiufikie msikiti mtukufu Masjidul Kaaba. Hili mnalifanya na ni katika madhambi makubwa mnayoyafanya. Taban wamefanya mara kadhaa, lakini kubwa zaidi inayoelezewa katika historia ni pale walipomzuia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Taban hilo lilikuwa katika mwaka wa 6, na inawezekana haya maelezo yalikuja kabla dhalik, lakini ala kulli hal kabla ya hapo alikuwa na majaribio kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kuwazuia Waislamu kwa ujumla wasifanye ibada pale katika nyumba ya Allah azza wa jalla ambayo ameiweka ili iabudiwe peke yake pasi na kushirikishwa na yoyote na chochote. Wasaddu nnas anil masjidil haram akbaru inda Allahi min alqatl fi shahri alharam, na kuwazuia watu wasiufikie msikiti mtukufu ni kubwa zaidi kuliko kuua katika miezi mitukufu. Asaddu anil masjidil haram, kuwazuia watu na msikiti mtukufu ina maana kadhaa.
Lakini maana ya dhahiri zaidi ni kuwazuia watu wasifanye ibada maeneo hayo. Na katika yaliyoelezwa na wanachuoni wa zama hizi, katika maana ya kuwazuia watu na msikiti mtukufu, baadhi wamejitahidi wakaliingiza na hili pia, sisemi kwa kulikatia kauli, ni kuweka gharama ambazo hazifanani na uhalisia kwa ajili ya kutekeleza ibada ya haji. Taban, ibada ya haji Allah ameweka katika masharti, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, uwezo unatakiwa, lakini kuweka gharama ambazo yani hazifanani na ule uhalisia kwa ajili tu ya kutengeneza faida binafsi, kiasi ya kwamba kama ingekuwa gharama halisi kuna wengi wengeweza kuhiji, lakini kwa sababu kumewekwa faida nyingi binafsi, kuna wengi pia wanakwama kuhiji. Wanasema huenda ikaingia katika maana hii, wallahu aalam. Hizi ni jitihadi au jitihada za baadhi ya wanachuoni wa zama hizi, lakini unaweza ukasema kwamba mwisho wa siku wanaofanya hivyo wanafanya kama biashara, lakini wanatakiwa watumie fursa, kwa sababu iko katika mlango wa ibada, kuwafanyia watu sahali kuitekeleza ibada hiyo. Hata kama wanaweka faida, basi waweke faida ambayo haitakuwa kikwazo kwa wengine kuweza kuitekeleza ibada hiyo. Katika yale yaliyosemwa hasa kipindi cha corona, yalitoka maazimio, ilitoka qarar. Nafikiri hija ilisimama kwa miaka miwili takriban kwa sisi wa nje ya Saudia, sijajua kwa wale, kwa sisi wa nje ya Saudia tulikuwa hatuendi, na sijui wameanza mwaka jana au wanaanza mwaka huu kupokea watu wa nje tangu mwaka jana. Tayib, hicho kipindi cha takriban miaka miwili ambapo kuna baadhi ya milango ya hija ilifungwa, kuna watu pia walikuja juu kwamba hii inaingia katika maana ya kuwazuia watu na nyumba ya Allah. La, hiyo haingii, madamu kilichoangaliwa ni usalama wa hao watu, na kwa hakika mfumuko ulikuwa katika hatari, mfumuko wa maradhi, na historia inaonyesha tangu zama za masahaba ilikuwa panapotokea mlipuko wa maradhi katika miji, inafika wakati mpaka watu wanaiacha hiyo miji, wanakwenda kuishi majabalini. Kwa hiyo hatua zilizochukuliwa ni hatua za kiusalama na haziingii katika maana ya kuwazuia watu na nyumba ya Allah Azza wa Jalla. Hakika wasiokuwa Waislamu katika vitu vinavyowaumiza ni ule mkusanyiko wa Waislamu katika ile nyumba, iwe ni katika mwezi wa Ramadhan ambapo watu wanafufurika kwa ajili ya ibada ya umra, au iwe katika mwezi wa Dhulhijja ambapo watu wanamiminika kwa ajili ya ibada ya haji. Na wanajaribu kila namna, Allah tunusuru, atupe izza, kujaribu kulififisha hilo swala, lakini bado nuru ya Allah Azza wa Jalla itaendelea kung'aa na nuru ya Allah Azza wa Jalla itaendelea kuangaza. Wale ambao wameshahiji Allah atakabali hija zao, na wale ambao hawajahiji Allah wafanyie sahali waweze kuitekeleza nguzo hiyo. Tunamwomba Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yasalunaka 'ani shahri alharami qitalin fihi, wanakuuliza kuhusiana na kupigana katika mwezi mtukufu. Qul, sema ewe Muhammad, qitalun fihi kabir, kupigana katika mwezi mtukufu ni ubaya mkubwa. Wasaddun an sabilillahi, lakini kubwa zaidi katika ubaya ni pamoja na kuwazuia watu na dini ya Allah azza wa jalla, wa kufrun bihi, na vile vile kumkufuru Allah azza wa jalla ni kubwa zaidi. Wal masjidil haram, na kuwazuia watu na msikiti mtukufu ni kubwa zaidi kuliko hili walilo liulizia. Bado orodha ya mabaya waliokuwa wanayafanya inaendelea, lakini leo tukomee hapa biidhnil bari tabaraka wa taala. Majlisi ijayo siku ya Jumatatu kama leo, kama ambavyo leo tumeanza ratiba, itakuwa ndiyo siku yetu ya tafsiri ya Quran. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.